Mata kumi bora za wahenga wa Kigoma imeandaliwa na Dennis Mpagaze na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Namba 1. Ukimwombea mabaya mama wa kambo yatampata mama yako. Maana yake mke wa baba ni mama yako hata kama hakuzai, mpe heshima yake. Mume wa mama ni baba yako, muheshimu, msijefika mbali. Kijana mmoja aliishi akimsumbua mume wa mama yake kwa muda mrefu. Mama hakupenda kabisa. Siku moja akaamua kumtolea uvivu kijana wake.
Mwanangu, nimeamua kuachana na mume wangu, nimekuja unioe.
Mama akavua nguo zote mbele ya kijana wake. Kijana aliondoka jumla, hadi leo hajarudi nyumbani. Ujumbe: usiingilie mapenzi ya wazazi wako ukashindwa kurudi kwenu jumla. Namba 2. Kichwa cha mbuzi husikia kikiwa kwenye chungu. Maana yake kusikia kwa kenge ni hadi damu itoke masikioni. Ni ujumbe kwa wajuaji, vichwa ngumu na hambiliki. Siku moja waziri wa mifugo katembelea mradi wa nyuki. Alipofika getini, mlinzi akamwambia haruhusiwi mtu kuingia kwa sasa. Waziri kwa ujuaji akamjibu mlinzi, kwani hujui mimi ni nani eh? Huku akimwonyesha kitambulisho. Haya, ingia mheshimiwa, alijibu mlinzi. Baada ya muda mfupi, waziri alisikika akiita, mlinzi, mlinzi, nyuki amenivamia. Mlinzi akajibu, waonyeshe kitambulisho, huenda wakujui wewe ni nani. Ujumbe: masikio yasiyosikia huondoka na kichwa pale kinapokatwa. Waha wanasema ukicheza sana utahena, maana yake kuchamba kwingi huondoka na mavi. Namba 3. Mboga mbaya haitoki kwenye chungu. Maana yake binti mwenye tabia mbaya huzehekea kwao. Mtumishi mwenye tabia mbaya hawezi panda cheo. Mfanyabiashara janja janja hufilisika. Mtu mwenye tabia njema hula vitamu. Kumbuka, mtoto mwenye mikono misafi hula na wafalme mezani. Acha tabia mbovu ufaidi vitamu. Namba 4. Mwagilia zote hujui utakaostawi. Maana yake mtoto anayechukiwa ndo anayekuwa. Mama wa kambo, jitahidi kuwatunza watoto wote vizuri. Ya Mungu ni mengi mama yangu. Unaweza kuwapendelea watoto uliozaa wakawa majambazi, wakakuwa kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Asiyejua endako hasemi nipishe. Namba 5. Supu ya mbwa hunywewa ikiwa ya moto. Maana yake akuanzae mmalize. Habari za kikupiga shavu la kushoto mgeuzie la kulia, ziko mbinguni. Ukiwa mpole kupitiliza, wapuuzi watakupanda hadi kichwani. Ukichelewa utakuta mwana si wako. Ngoja ngoja yaumiza matumbo. Don't wait until tomorrow which may be done today. Msichana anayejishaua msubiri azae mara mbili, walisema Waha wa Kibondo. Namba 6. Mke mbaya anazidi ambaye bado anamtafuta. Maana yake 10,000 unayoipata kila siku inazidi milioni 1 ya mwisho wa mwezi. Tujifunze kuthamini tulivyo navyo mkononi, tuache tamaa, maana ilimponza fisi. Something is better than nothing. Ni bora kujaribu na kushindwa kuliko kutojaribu kabisa. Atafunaye muhogo mchungu humzidi yapigaye mluzi, maana ataishia kuitwa mbwa. Namba 7. Aliyezinduka asubuhi na mapema hawezi kumtangulia aliyelala huko. Maana yake ni kwamba masikio hayazidi kichwa, mavi ya kale hayanuki, mkia wa mbuzi hujikuna unapofika, kisigino hakikai mbele. Waheshimu waliokuzidi, haijalishi una mbio kiasi gani, hao watakuzidi uzoefu. Huu ni ujumbe kwa wajinga wanaozani wamesoma kushinda wenye akili. Ukitaka kufika salama, waulize waliotoka huko. Namba 8. Sisimizi hujadili ishu wakutanapo kwenye mfupa. Maana yake wanaume Kujadili ishu wakutanapo kwenye pombe. Ujumbe ni kwamba palipo na wengi haliharibiki jambo. Tuache tabia za kujitenga. Ukiwa Roma, ishi kama Waroma. Hata hivyo, kumbuka, mke wa mlevi hafaidi ndoa na mke wa mlevi huliwa na funza. Namba 9. Mwenye kujilamba huwa amekula vilivyoungwa tena vitamu. Maana yake mkono mtupu haulambwi, ili ule lazima uliwe, alisema Kikwete. Atoae hupokea. Tujifunze kutoa ili tupokee sana, maana kutoa ni moyo, vidole huachia. Namba 10 na mwisho. Mwenye kuni hula vilivyoiva, mwenye pesa hula vitamu. Maana yake kuwa na ajira sio ishu. Ishu unaenjoy vipi na hiyo ajira? Kama ajira ila kufanya ule ili usife, badala ya kula kuenjoy, una deni la kufanya jambo kubwa zaidi ni ule. Wahenga wa Kigoma noma. Tuonane sehemu ya 4. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze na imesimuliwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.